Vaileti mimi ni sister yangu ambaye amefariki. Alikuwa hapo ndo anaitwa Vaileti, kwa hiyo au Charity. Kwa hiyo ile nyimbo ilikuwa kama vile nilitumia jina lake kuitunga. Kwa hiyo ile ngoma ilikuwa imeshakamilika. Kwa hiyo ikabidi mimi Matonya nimmezeshe ile ngoma. Nyimbo ninayo mimi verse mbili zimeisha. Kwa hiyo nikampa yeye verse moja ameze, verse ya pili niimbe mimi kwa sababu nyimbo tutaenda kuimba wote studio. Tukagongewa beat nini nini, tukawa tunaingiza vocal. Sasa mimi kwenye chumba cha vocal kile kila nikitest kuingiza naona kama sauti yangu ile baya sana. Nikasema bwana, mbona sauti yangu mibaya hivi?
Studio.
Ngoma Matonya, sikia nikwambie, wewe rekodi ngoma. Ukisharekodi ngoma mimi nitarekodi ngoma nyingi. Kwa hiyo nikamwandikia ile verse yangu ya pili ambayo nilikuwa nayo mimi, nikamwandikia tena Matonya afanyaje, ameze, afanyaje, aingize. Kwa hiyo ikai nyimbo nzima kama ameingiza yeye.
Inawezekana Tundaman kaongea sana mpaka ukashinda kumuelewa, lakini kwa ufupi nataka nirahisishe tu alichokisema Tundaman. Yeye alikuwa ameandika ngoma. By the way, Vaileti ni dadake Tundaman ambaye alifariki dunia according to Tundaman mwenyewe. Lakini sasa ni kwamba alikuwa ameandika hii ngoma kwa ajili ya kuweza kufanya nini? Kwenda kurekodi wakiwa kama group, kama kundi kwa pamoja. Sasa ngoma ilikuwa ni ya Tundaman, Vaileti, mwanzo mpaka mwisho, lakini walipofika studio kwa ajili ya kuanza kurekod, Tundaman alikuwa hajiamini sana. Kila akijaribu kuweka vocals, alikuwa anasikia kama sauti yake kama haielewi elewi. Yeye akaona kwamba Matonya tayari ameshaweka vesi ya kwanza kwenye wimbo wa Vaileti na ameweka na chorus kabisa. Ikawa sasa vesi ya pili ni ya Tundaman, wakati ngoma ameandika Tundaman mwanzo mpaka mwisho. Akijaribu kuweka vocals, ye mwenyewe akawa hajiamini, alafu akawa pedi sauti yake. Unajua sauti ya Tundaman kidogo kama ina mkwaruzo fulani hivi wa mbali. Umenielewa? So at the end of it all, yeye akaamua kumwambia Matonya, "E bana, we malizia ngoma, mimi nitakuja tu siku nyingine kurekodi ngoma nyingine tofauti, ila hii Vaileti na kuachia wewe." Kairekodi ngoma yote mwanzo mpaka mwisho. Umenielewa eh? Sasa kwa kusema kwamba alimmezesha maneno na mashairi ni kwamba alimkremisha kiaina fulani hivi. Yaani alifanya jamaa akahifadhi yale mashairi, tone na kila kitu, jamaa akaimba. Ndio mwanzo wa ngoma ya Vaileti kubaki ngoma ya Matonya, lakini from the beginning, mwanzo kabisa, ngoma ya Vaileti haiko ya Matonya, ngoma ilikuwa ni ya Tundaman. Tundaman ndio kaiandika ngoma mwanzo mpaka mwisho, lakini kutokana kwamba hakujiamini kuimba, akaamua kufanyaje? Akaamua kumwachia Matonya, akapiga ngoma mwanzo mpaka mwisho.